Dada, shikamoo.
Marahaba. Wewe ni nani? Na umefikaje fikaje hapa?
Mimi naitwa Alex. Nimefika hapa ni muda mrefu sana. Na nimekuita. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo kwa sababu hujanisikia kwa wakati. Dada, mimi nina njaa. Naomba unisaidie chakula kama hutojali.
Sawa, kukusaidia sio shida, na hata chakula chenyewe hicho nitakupa na utakula pia. Lakini mimi nataka kujua umefikaje hapa?
Mimi nilifika ni muda mrefu sana. Ila hukunisikia tu na nilikuita.
Sawa, ngoja nikuchukulie kitu pamoja na kijiko ili uweze kuja kula.
Asante sana dada. Wewe ni mkarimu. Nilikuwa sijui nitakula wapi. Ila nashukuru kwa sababu nimekukuta unakula na umenikaribisha.
Usijali, wewe hakikisha tu unashiba.
Asante sana dada yangu. Na kitu kingine, mimi sina hata pa kukaa. Ukinisaidia itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ningehitaji nipate hata historia ya maisha yako kidogo sana ili niweze kukusaidia.
Ni story ndefu sana dada yangu. Kwa saizi angalia tu kunisaidia. Ukishanisaidia, muda ambao tutatulia, nitakwambia kila kitu.
Sawa, endelea kula. Endelea kula. Kuna sehemu nafika mara moja, nikukute hapa hapa. Na nikirudi nitaenda kutoa taarifa kwa balozi kwamba nipo na wewe na nitakusaidia.
Wewe vipi kwanza? Hujui kwamba ni barabarani utakuja ugonge watoto bana. Mwendo gani huo? Huko ulikotoka vipi, ni kwema?
Nilikotoka ni kwema Kilaka, lakini kwa sasa na kwa balozi, kwa sababu kuna kitu kinanishangaza. Kipindi nipo nyumbani nakula, nilisikia sauti ya mtoto na sikuelewa amefikaje fikaje pale nyumbani, na ni kitu ambacho kimenishangaza sana, kwa sababu kameniambia vitu vingi na nikajikuta tu nakubali. Kakaniambia kanahitaji chakula, nikakaa hapa. Tunavyoendelea kula, kalidai hakuwa hakana kwa kufikia, hakana wazazi. Nikakubali kuwa nakaa ndakuwa nakaa nako nakalea. Lakini hata sielewi nilikuwa nakubalije kubalije yani. Kwa hivi sasa hivi naenda Kwa balozi mara moja. Nikatoa taarifa kwamba niko na mtoto pale, hata ikitokea shida taarifa zote zimefika kwa wakuu.
Ah, tulia, mimi unaniuzi. Unajua sometimes ndio unatumia akili. Yaani moja kwa moja inaonyesha katoto kadogo afu kana kujaza kwenye mfumo, you know? Kwanza wewe unakoelekea utaombwa na venye haviombeki. Cha kufanya sasa wewe hapo. Sawa, wewe hapo hapo kwanza usikafagilie, usikachekelee. Kameshindwa kulima viazi wanakuja kuombaomba chakula. Oya, sikia. Kwanza mimi nishapandwa na hasira hapa. Kwanza mpaka muda huu naona kama tunachelewa, you know? Tuondoke kwanza ndio mimi nikakatie makwenzi, nikakatie makofi, afu uone kama katabaki kwako.
Ah, Kiraka, hapana. Kwa nini tumpige? Kama hakuna uwezo wa kumsaidia, ni heri tu tumwache aende.
Ah, mimi unaniuzi. Kwa hiyo wewe unapinga mimi. Mimi nishakwambia yule tukimtishia akila viganja vitatu tu anatulia, you know. Mimi nishakwambia tuondoke bana. Ah.
Sawa.
Dada, haina haja ya kwenda nyumbani. Hamtonikuta. Mimi nipo hapa. Na kama mnataka kunipiga, basi nipigieni hapa.
Alex, umefikaje hapa? Aliyekuwa nilikwambia nikukute nyumbani.
Bila shaka katoto ndo aga huyo. Kwanza mtoto gani anavaa vinjunga? Si ubisho afu anakuja kuombaomba analia njaa. Mtoto ananyoa kiduku na unamchekelea. Ah, mimi unaniuzi. Kwanza wewe mtoto wewe, afu wewe kama laya wewe kwanza. Wewe kwa makini, sio katoto you know? Wewe unaniuzi. Ah.
Kitu usichojua, kitu ambacho unafikiria na kitu ambacho kipo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sio na mawazo hayo. Usinifikirie hivyo. Dada, usishangae mimi kufika hapa. Kila unapoenda na mimi nipo kwa ajili ya ulinzi wako. Kwa hiyo usijiulize nimefikaje hapa.
Alex, huku umefikaje tena? Si tulikuwa wote kule barabarani tunakuja nyumbani.
Kila sehemu ambapo wewe upo na mimi nipo, ili tu kuhakikisha usalama wako.
Wewe kitoto, nataka unieleze. Wewe ni mtu wa aina gani na umefuata nini kwenye maisha yangu? Ni kwa nini umekuwa unanitia hofu sana? Nimekuacha kule. Umefikaje hapa?
Mimi sijaja kukutia hofu na wala sijaja kukutisha. Mimi ni mtu mzuri tu.
Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Kukusaidia kwangu sio kwamba na maisha mazuri sana. Mimi mwenyewe maisha yangu ya kuungaunga tu hapa. Kwa hiyo naomba unipishe, uniache na maisha yangu. Na sikuonyeshi sehemu ya kukaa wala ya kulala. Kwanza najuta kukusaidia wewe.
Abigaili, za masiku sijakuona ni muda mrefu kweli. Vipi? Unashinda wapi kwani siku hizi?
Mbona mimi nipo? Sema tu ni majukumu ya hapa nyumbani ndio yananibana sana. Sitokitoki nje ndio maana hatuonani.
Oh. Ah, basi ni jambo zuri kwa maana Ukiwa busy na mambo yako ndo mambo ya kwako yanaenda. Lakini sio yalionileta hapa. Pale nyumbani nilikuwa na ugeni kidogo. Hivyo kuna mtoto alikuja kunitembelea, mtoto wa mjomba. Sasa ni mgeni mazingira haya, hivyo nikasikia mlango tu kama ametoka nje. Sasa tangu ametoka nje basi sijasikia tena uwepo wake. Basi nikaamua nifanye uamuzi wa kumtafuta, na ndo nilikuwa kwenye harakati za kumtafuta hivi. Hivyo nimeona sio mbaya nikija na wewe nikakusalimia kidogo.
Mtoto Alex, kumbe upo hapa. Si nilikwambia uondoke wewe? Kagana, isije kama mtoto unayemtafuta ni huyu hapa.
Abigail, mbona wewe mtoto simuoni?
Si mtoto huyu hapa jamani, kusema muone.
Wewe, kwani mimi ni kipofu au? Mimi simuoni. Wewe mtoto unamzungumzia mimi simuoni, simuoni Abiga, simuoni.
Si mtoto huyu jamani, Alex.
Abigail, nadhani wewe una upungufu wa akili. Na kama sio upungufu wa akili unaelekea kuwa kichaa kabisa.
Oh, umeamua uniaibishe si ndio? Sasa nimejua ya kuwa wewe ni mchawi. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Dada, ili hayo mwenge yako ya kuishi, unapaswa kuishi kwa amani. Amini upo na mtu sahihi, mtu poa kabisa na sio mtu mbaya. Ukiendelea kuishi kwa kunichunguza, hauwezi kuishi kwa amani kabisa na hiyo hofu yako. Zaidi zaidi utaniogopa na utajua mimi ni mtu mbaya, lakini mimi sio mtu mbaya, na kama kukuzuru nilikuwa naisha kuzuru toka muda.
Kwani hamna watu wengine? Haujaona watu wengine mpaka uje kwangu? Nishakwambia mara nyingi sana, sitaki kukuona kwenye maisha yangu na nyumbani kwangu sikutaki. Umekuwa ni mtu ambaye unanigandaganda sana, yani ni kukusaidia siku moja usione kwamba ndio nimekusaidia, yani ukaona kama nimekuchukua ukaage na mimi. Hapana, nilifanya vile kwa kukusaidia, lakini nimeona wewe ni mbaya. Ko, sitaki kukuona nyumbani kwangu, naondoka.
Hapo hapo pia unabidi ujiulize kwamba watu wengine wote sijawaona na ni kwa nini nimekuja kwako. Hapo ndio unapata jibu. Nahitaji zaidi msaada wako, na mimi hapa nimeshapachukulia kama nyumbani na nimeshapazoea. Kwa hiyo endelea kuishi bila wasiwasi, na ukiendelea kuishi bila wasiwasi utaishi kwa amani na utajifunza vingi.
Una tamaa?
Abigail, vipi? Mbona una haraka hivi?
Shikamoo baba mchungaji. Nina haraka sana. Naenda kwa mwenyekiti mara moja. Nataka nikamuombe migambo iende ikamkamate, kuna mtoto yuko pale nyumbani. Yaani ana vitabia fulani hivi vya kishirikina, simuelewi kabisa. Kwa hiyo naenda kwenye serikali niombe hata msaada, ni vipi itanisaidia.
Oh, haleluya. Baba uliye juu, Baba anayetuhangaikia kila wakati, Yehova. Wewe mtoto hakika ni mjinga kweli. Umesema kabisa huyo mtoto uliye naye nyumbani ni ana dalili za kichawi. Wewe unaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti atakusaidia nini kwa huyo mtoto? Ulitakiwa kuja kuniita mimi mchungaji wako, twende tukamuombee mtoto, sio wewe kwenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti atakusaidia nini? Huyo mwenyekiti hawezi kukusaidia chochote. Kinachotakiwa ni mimi mchungaji wako kwenda kufanya maombi na kuonesha na kudhihirisha na kuiambia dunia kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye baba wa kila kiumbe ambacho kipo kwenye dunia hii, kwa sababu ndiye aliyeumba. Kwa hiyo kila kilichopo kwenye dunia hii kitasifu jina lake yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba mchungaji. Ni sahihi sana unachokisema kwa sababu mimi akili yangu haikufikiria hayo. Na ni kama umenizidishia kuwa unaweza ukafanya na mambo yakawa sawa. Ni vyema tuongozane nyumbani ukamwombee huyo mtoto.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu ndipo hapo utaenda kudhihirika leo kwamba yeye aliye juu hafi leo, hafi kesho, wala hafi kesho kutwa, milele atadumu. Twende tukamwombe.
Na hicho ndo kinachonipa mashaka zaidi, kwa sababu yule mtoto ni mgeni na naomba Mungu huyo mtoto asipate matatizo huko aliko. Sijui huyu mtoto kwa nini kaniingiza kwenye mashaka namna hii.
Tulia kwanza, unajua wewe unaongea kama mwanamke bwana, nyosha mada tujue nini kimejiri duniani, you know? Ongea kama mwanaume bana. Amepotea nini? Mimi unaniuzi ujue. Kwanza mtoto anavyoletwa ulikuwa na nani?
Nilikuwa mwenyewe kwa sababu aliletwa na shangazi. Hivyo nilikuwa ndani, yeye akatoka nje. Sasa alivyotoka nje natoka kumwangalia, basi sikumuona tena. Kwa hiyo hapo ndo nipo kumtafuta.
Kwa hiyo mpaka hapa unamtafuta, you know? Sikia kwanza. Unajua sometimes ndio tu tunatumia thinking capacity, you know, wazungu wanasema. Sasa sikia. Wewe huyo mtoto ukimuona utamjua?
Sasa wewe naona umeanza kuchanganyikiwa. Sasa ndugu yangu nashindaje kumjua? Eh? Ameletwa na shangazi. Umeona? Yule ni kama yani ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo unashindwaje kumjua sasa? Eh?
Unajua unazidi kuniuzi. Mimi nilikutana na Abigail, you know? Kwanza Abigail alina mtoto huyo amepotelea sijui wapi. Kwanza ninavyomwangalia yule mtoto lazima ndo naye mtafuta. Yule mtoto ukimwangalia tu unajua kabisa huyo anapenda vinjulu kama wewe tu. Unajua wewe, mimi unaniuzi. Mfuate Abigail. Abigail ana mtoto mdogo, anajidai ana njaa yule mtoto, kumbe ana njaa ya kiunjuru. Mimi ananiuzi.
Ah.
Kuhusu Abigaili, mimi naona tuachane naye kwa sababu Abigaili nilikutana naye na nilivyokuwa naongea naye basi alikuwa ananionyesha vitu vya ajabu ajabu. Mara anasema mtoto yupo, lakini mimi nikiangalia mtoto simuoni. Kwa hiyo kuhusiana na Abigaili,
Tuli. Kwanza unajua kuna namna umeanza kunifungua, you know? Kwanza muda ule ule kale katoto sikuelewa kametokea wapi. Unapozungumzia mambo ya kishirikina inawezekana. Kwanza nitakiwa nikumbuke vizuri hata wewe umekujeje hapa, you know? Yule ni ndugu yako wewe bana. Kwanza nimekaa hapa umenikalisha wewe, mimi sijui bana. Mimi unaniuzi.
Basi ko haina haja ndugu yangu. Basi mimi ngoja tu niendelee kumtafuta mpwa wangu, then nikimkuta nitajua cha kufanya. Kwa maana naona huna msaada na mimi sasa.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye ndiye mwenye mamlaka kwenye dunia hii na kwenye ardhi hii. Kama alivyotuumba, basi kila kitu kitaenda na mapendwa yake yeye, sio kwa sisi binadamu. Sasa nataka nikwambie leo hapa ndani patawaka moto. Nataka nioneshe utukufu wa Mwenyezi Mungu. Nataka nioneshe ulimwengu kama Mwenyezi Mungu yupo na yupo imara, yupo leo, yupo kesho, yupo milele. Mlete huyo mtoto.
Mtoto huyu hapa mchungaji.
Wewe, watu wengi wanataka huduma yangu mimi. Unavyoleta utani unazidi kunicheleweshea wakati. Nasema mlete mtoto nimfanyie maombi.
Mchungaji, kwamba wewe uone? Si mtoto huyu hapa na anaitwa Alex. Niko naye hapa, huyu hapa.
Mimi sio mtoto mwenzio. Acha utoto.
Babu, huyu kaamka.
Wewe, hapa kinaendelea nini?
Kwani hujui kinachoendelea? Babu, eti hajui kinachoendelea?
Mbona mimi sielewi?
Zuu mwanangu, ukiwa mbishi haya ndio madhara yake. Ruhusu moyo, dawa ifanye kazi.
Alafu faida nyingine, ukikubali tu unakuwa imara zaidi. Kiufupi unakuwa huna changamoto.
Sielewi chochote. Naombeni mniache jamani.
Abigaili, nimekuja kufuata pesa ya mama.
Naikumbuka sana hiyo pesa Mage. Ila kuna changamoto zimetokea hapa katikati, nimeshindwa kabisa kufanya kazi. Lakini kamwambie mama ya kuwa anipe hata hizi siku mbili tatu, nitampitishia pesa yake.
Sidhani kama changamoto zako zinahusiana na pesa yetu. Tulikuamini na tukakustiri. Kwa tunaomba utupe pesa yetu.
Hujui tu Mage, kuna mtoto ameingia hapa nyumbani kwangu muda si mrefu.
Ananifanyia mambo ya ajabu sana, yaani ni mtu ambaye ananichosha akili. Kuna siku nilikuwa nakula, sikuelewa ametokea wapi, nikaona tu amefika sehemu ambayo nakula. Nikajaribu kumuuliza, akasema alikuwa pale toka muda sana, na akaendelea kuniambia kuwa eti hana wazazi, sijui aelewa alikotoka. Mimi nimeamua nimstiri hapa, lakini vitu anavyovifanya kikweli vinaniumiza na vinaniogopesha pia. Ndio maana inaniwia ugumu sana hata kufanya kazi.
Abigail, unaonekana somo la Kiswahili ulikuwa unafaulu sana shuleni, maana ni mtunzi mzuri wa stori, lakini sio kilichonileta. Mimi nataka pesa tu, hayo mengine utajua mwenyewe.
Natambua hilo Mage, lakini nivumilie tu, nitarejesha pesa yenu hivi karibuni. Ngoja mambo ya huyu mtoto yakae sawa, kwa sababu sielewi nianzie wapi niishie wapi. Na kuahidi wewe na mama yako nitawarejeshea pesa yenu.
Oh. Naona unajisahau sana Abigail. Tulivyotumia undugu kukustiri, leo hii unaniambia nikuandalie siku, tukutengee siku kwamba utulipe pesa yetu. Sasa nakwambia hivi, kama ustaarabu umeushindwa, ushalipia tunauweza. Tumekuja mara kibao sana tunakuelekeza, Abi tupe pesa yetu, Abi tunaomba, si wenyewe ni wanadamu tuna shida. Siku nyingine ukipata shida tutashindwa kukusaidia. Sasa siku tunaokuja kufuata pesa yetu hapa, hatutakuja wenyewe. Maana tukija wenyewe unatupangia mashauri vizuri kabisa ili kusudi tuondoke bila pesa yetu. Sasa huu mguu ukirudi tena hapa, tunakuja na migambo. Bora tu tukukamate tukakuweke ndani. Sasa unafikiri una faida gani wewe? Alafu usione kwamba mimi nina hasira sana. Sawa ni pesa ya mama, lakini mimi kitu kinachonikera wewe usaidike Abigaili. Sasa siku tunaokuja hapa tunakuja na migambo. Sitakuangalia usoni wala sitajali wewe ni nani, kama ni rafiki yangu au ni nani. Fikiria hilo Abigaili. Afadhali nimekuona, maana nilikuwa na shida sana na wewe.
Okay. Kazi gani?
Kuna kazi nataka nikupe.
Kama ni kuhusu hizo kazi, mi bwana niache bwana. Mi siwezi kufanya hizo kazi. Maana hizo kazi zenu za kidhulumaji. Mpaka sasa hizi 3,000 yangu hujanipa.
Sio kazi za kidhulumaji. Wewe mbona unakopa na haraka na pesa? Mimi nakwambiaje? Kuna kazi nataka nikupe, na hiyo kazi nitakulipa mara mbili ya awali. Na ile pesa unaonidai, kwanza si unadai 3,000 tu wewe. Kisa 3,000. 3,000 chako nitakurudishia. Na nitakupa mara mbili yake. Lakini kuna kazi nataka unisaidie, maana kuna mtu ananizingua sana. Anajifanya kwamba ananiweza sana, japo ananuka umaskini tu.
Nakuachia wewe hilo.
Okay, sawa. Kama itakuwa hivyo, mimi nitafanya. Ila wewe makini na michongo yako. Wewe dada ni mieyusho sana. Sikupenda. Nilikunyamazia tu. Nilikunyamazia tu, lakini sikupenda. Kama utafanya hivyo mimi nitaifanya kazi yako.
Usijali. Endapo kazi yangu itakamilika kwa wakati, maana suni tu nataka tukamkamate.
Uwe makini.
Sawa.
Alex, hizo nguo umezikuta wapi? Na mbona umenyoa? Tena umenyoa kipara. Oh, nimejua lini jambo. Na Mungu ameonyesha kitu kwamba wewe pamoja na mchungaji wote ni wale wale. Nyie ni wachawi wakubwa. Wachawi.
Unataka kusema umeshajua kila kitu?
Ndiyo, nimeelewa kila kitu. Na tena nawaambia mtoke kwenye maisha yangu. Mshindwe kwa jina la Yesu. Hivi nyie ni kitu gani ambacho mmefuata kwenye maisha yangu? Mnataka kuniua? Mnataka kuniua? Nataka uondoke leo hii. Na endapo sikuondoka, leo nakupiga. Leo nakupiga.
Bado sijakuelewa dada mzuri. Ni kipi ambacho kimethibitisha hicho unachosema?
Naomba uondoke leo. Na endapo sikuondoka leo, leo nakupiga. Na alafu kama wewe sio mtu mbaya, ni kwa nini mmemtisha Dazu? Kama wewe ni mtu mzuri, kwa nini ukamtisha? Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mbaya kwenye maisha yangu. Wewe ni mchawi. Na kama sio mchawi, hapa unafanya ibada yako hapa, unafanya nini? Yaani ni nini ambacho unakifanya kama wewe ni mtu mzuri?
Mara nyingi sana nakwambia wasiwasi wako ndiyo uchawi, lakini hutaki kunielewa na unajifanya mjanja. Sasa yatakupata.
Oh. Naomba uondoke. Tena uondoke. Na endapo nikikukuta kwa mara nyingine, utaona upande wangu wa pili. Yaani aka katoto leo, maana katajuta. Yaani bora kasije tu. Kakifika tu hapa kataona moto. Sikanifanya kenye kajanja, kataniona leo. Na haya maji ya upako nimekachukulia Kenya kwa mushi. Labda kasije leo, kataona moto.
Sasa huyu anafikiri hii itanifanya nini? Maskini, nimeshafaulu kumfanya niogope. Yaani maji ya upako kwangu naona kama maji ya kunywa.
Tena ya mvua.
Mgafu, mambo za siku nyingi.
Poa Fei. Salama, Mungu mwema.
Na umetoka wapi na unaenda wapi?
Hapa nilipo nitoka kanisani kwa mchungaji pale.
Kuna nini tena huko?
Kitu alichofanya mchungaji amenifurahisha sana. Yaani ameniombea mpaka mwenyewe nikasema kweli. Na hapa nilipo nitoka kumpelekea kuku wao, kuku watatu kwa ajili ya kumpongeza kwa kile alichonifanyia.
Wewe, hivi nimekusikia vizuri au nimesikia vibaya? Yaani umepeleka kuku kwa yule mchungaji? Hivi wewe Mgafu, mbona unanishangaza sana? Ina maana hujui kama yule sio nabii wa kweli? Yule mchungaji ni mchungaji wa uongo. Aishaye kumwombea mtu na tulivyorudi nyumbani ugonjwa ukaanza. Kwa hiyo unavyoniambia mpeleka kuku zako unanishangaza. Au ulikuwa huna kwa kuzipeleka hizo kuku? Pengine labda ulichoka kuzifuga labda.
Foi, au unajua wewe. Ila anachojua kaniponya.
Unanichekesha sana ndugu yangu. Siku zingine fikiri kabla ya kutenda. Mimi nakwambia utakuja kunikumbuka na utarudi kwangu tena kuniomba ushauri. Yule sio mchungaji, yule ni mtu wa uongo. Wewe unapelekaje kuku wewe? Si bora ungeniita mimi tungezila hizo kuku. Yaani umeniuzi kupeleka kuku kwa yule mchungaji. Hapana jamani.
Foi, au unajua wewe. Mimi sijui hayo. Nachojua peke yake kaniponya.
Alex mdogo wangu, sasa hivi mimi nimekubali kuishi na wewe, na ninachokuomba tuishi vizuri na bila uadui wowote. Baadaye nitakupeleka kwa balozi ili nitoe taarifa kwamba niko na wewe. Sitaki tena kuona mazozo yako ambayo ulikuwa unanifanyia hapo awali, sawa?
Dada mzuri, kumbe ulikuwa bado hujakubali kuishi na mimi. Kwa nini? Mbona tangu umeanza kuishi na mimi sijawahi kukuzuru?
Nisamee mdogo wangu Alex, hata ungekuwa ni wewe usingeweza. Haikuwa rahisi kabisa. Kutokana na yale matendo yako ya ajabu uliyokuwa unanionyesha, nilijaa hofu sana na nilikuwa najua ni mtu mbaya. Lakini mimi nakupokea tena na saizi nakufanya kama mwanangu. Ninachotaka nikuombe, acha kuniweka roho juu. Unanielewa mtoto mzuri?
Basi kama umeamua kuwa hivyo, na kuahidi hutojutia. Ila kama hujaamua kuwa hivyo, kila sekunde ya Mungu utazidi tu kunichukia.
Nimekuelewa vizuri sana Alex. Lakini ambacho nakuomba kutoka kwako, jitahidi tu kuishi kama binadamu. Si unanielewa? Yaani ninachomaanisha kwamba uache kunishtua shtua. Mimi sio adui yako tena kwa sasa.
Dada mzuri, haya yote mimi nayajua. Na tangu mwanzo sijawahi kukuchukulia wewe kama adui.
Sasa hizi balozi.
Salama salama.
Shikamoo.
Wewe salimia hapa kwa mkono.
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo kijana? Una macho ya aibu kweli wewe.
Niko na mgeni wangu hapa, ni mgeni ambaye nimempokea muda mrefu sana. Lakini nikaona ni vyema nifikishe taarifa kwa uongozi ili hata baya lolote likitokea taarifa zote zimefika.
Upo naye nyumbani kwa muda mrefu. Sasa muda mrefu leo ndo akuja kuleta taarifa. Angepata matatizo hapo nyuma kidogo ingekuwaje?
Hapo ndo nimekosea, ndiwie radhi kwa sababu mambo mengi yalikuwa yamejitokeza hapo yanayomhusu huyu kijana.
Ulijichanganya. Wewe ni mgeni sio?
Ndio.
Kuku mgeni hauna hata kamba mguuni. Twende kwenye mapana ujieleze.
Naitwa Alexi. Nilijikuta tu nipo Njombe huko Ludewa.
Watokea Ludewa, Ludewa ya Njombe. Kuna baridi kule we dogo.
Sikuelewa nimefikaje pale. Ila nikaishi kama chokola na nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Ibu. Tulikuwa tunaendelea kufanya naye kazi, kuokota makopo. Siku moja wakati tunavuka njiani aligongwa na gari.
Pole, wagongwa na gari ndugu yako.
Ndio. Alivyogongwa na gari nikajiona sina bahati, nikajiona mtu mwenye mkosi. Ila nilijikuta tu nipo hapa. Dada mzuri akanipokea na nikamwomba msaada na nikamwelezea kila kitu.
Dada mzuri wampokea huyu kijana. Wewe una roho nzuri wewe. Sawa kijana.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa ndio akaniambia anilete kwako, na mpaka muda huu tupo hapa.
Sasa kijana, mimi nikusii jambo moja. Ishi kwa wema sana hapa, usiwe mtukutu.
Sawa.
Una aibu na una mshipa hapa wa aibu wa jichola. Sisi watu watukutu tuwaogopa sana kwenye kijiji chetu. Sisi hapa tuishi kwa amani kote. Sawa. Wewe unaangalia kwenye mfuko wangu hapa. Tuishi kwa amani. Sawa. Kwa sababu huyu amekuleta hapa kwangu, aelewa kuleta wapi wewe. Ishi naye vizuri kijana. Na nikuahidi sisi kama serikali tutapambana kuhakikisha ndugu zako hapa wanawajua baadhi. Lazima wewe na ndugu hapa. Ludewa hapa sio mbali na hapa. Huwezi kukosa ndugu. So umetokea huku juu.
Ndio.
Unaangalia mkono unavyoongea.
Ndio.
Sawa. Sasa mwaweza kuondoka na huyu kijana. Ishi naye vizuri. Kuwa mwema, sawa?
Sawa.
Sasa wewe da mzuri. Huyu kijana wewe naye ukaa naye nyumbani, sio? Tusaidiane, nenda naye. Mie vyumba hapa vimejaa kweli. Mwaweza kwenda.
Asante.
Wewe mbona useme asante?
Asante.
Sema tena.
Asante.
Sawa. Mwelekee huku. Angalia mkono wangu unaoneshea wapi? Umeona mkono unakuoneshea?
Ndio.
Mwaweza kwenda. Angalia na hapa. Mwende.
Mage.
Ni siku ya pili sasa hujarudi nyumbani. Una matatizo gani wewe Kagana?
Ni kweli, lakini nipo kwenye harakati za kumtafuta mtoto.
Kagana, mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Mtoto wa shangazi. Kwani wewe si uliona mtoto wa shangazi alikuja nyumbani pale? Sasa ndo nilikuwa kumtafuta.
Ila kweli wewe umeanza kuchanganyikiwa. Shangazi si aliondoka na mtoto wake? Iwaje leo uanze kuhangaika mitaani unasema unamtafuta siku mbili, au ndo sababu tu unaanza kuzitafuta? Shangazi ameondoka na mtoto wake mwenyewe. Leo hii siku ya pili urudi nyumbani unasema kwamba unamtafuta mtoto wa shangazi. Uko serious kweli wewe? Sema tu na mambo yako binafsi, ila sio mtoto wa shangazi. Kuna vitu vingine. Itakopo ulikuwa unazunguka kwa wanawake wako na umalaya wako, leo usingizie mtoto wa shangazi. Uko serious kweli wewe?
Hii inawezekanaje? Na kama mtoto ameondoka na shangazi, mbona hawajanitaarifu?
Kweli wewe za mwamwa. Hivi unahisi tungekupea pia hizo taarifa? Ingawa Nyumbani haupo siku ya pili, afu unasema tungekupa taarifa. Unajitambua kweli wewe?
Unajua mimi hii leo ni siku ya pili nahangaika, nimeenda kwa kina Abigaili, naenda kule wanasema mtoto hawajamuona. Kwa hiyo imenibidi niwe nahangaika mitaani. Ndio maana mimi sijarudi nyumbani kwa kuhofia hilo. Basi nikabidi nibaki huku ili niendelee kumtafuta.
Sawa. Lakini hatupaswi tuende nyumbani sasa.
Sawa, lakini nipo hapa, kuna issue nataka nikamalizie sehemu fulani, then nitarudi nyumbani.
Eti issue unaenda kufuatilia. Hujamaliza bado. Tukaongezea siku ya tatu. Lakini mimi nadhani ingekuwa vyema tungeongozana.
Unaweza tu ukatangulia, kwa maana hiyo issue naenda kuifuatilia ni muhimu sana. Hivyo wewe tangulia tu, mimi nitakuja baadaye.
Sawa, ngoja mimi niende endelea kutengeneza msingi, matofali nitakujengea.
Abigaili, we za siku.
Za siku nzuri.
We umeadimika wewe. Yaani umeadimika na karangi kameweza kutakata. Hela za Mama Flora hizo. Ulikimbia na hela za mama wa watu we mtoto. Ukujali mwenzako mjane, anahudumia watoto, anasomesha, ukakimbia na hela, umerudi kangozi kana nawili hivyo. Kweli?
Hapana Dafoi. Sikukimbia na pesa Mama Flora. Lakini majukumu tu na mambo ambayo yameingiliana hapa katikati ndio yakanibana mimi kurejesha pesa.
Na lazima mambo ya kubane. Ukawa na hela za watu wewe unafikiri 500,000 ni mchezo. Yaani kupata tu zile hela na mambo yakakubana sasa. We. Tuachane na hayo. Umezisikia taarifa hapa mtaani?
Hapana, sijapata.
Doti huyu amezaa katoto. Ana katoto keupe, kakike.
Kale kala saba.
Doti kale kadogo kalikuwa darasa la 7, kamepewa mimba na mbaba. Kamezaa mtoto.
Kwa sasa mume wake mnamjua?
We, mengine ni siri. Mshukuru hata Mungu nimkupa hako kaumbea. Najua friji lako aligandishi wewe. Kubwa kuliko Adela. Adela na mimba ya baba yake.
Ila haya mambo yamenibana mpaka nakosa ubuyu kama huo. Babake sikuwa anajifanya mlokole sana huyo. Adela, Adela. Nicheke. Sema Adela kimemkuta. Alicheka sana mamba yule. Alicheka mamba. Adela amekoma. Amekoma.
Mtaani kuna makubwa wewe. Yaani toka umepotea nimekutafuta, nimekupigia simu, namba yako haipatikani. Nikasema huyu ambadilisha simu kutokana na kwamba amekimbia na madeni ya watu. Lipa hela za watu. Yaani umbea nimekupa na hela za watu lipa. Mama wa watu mjane yule. Anasomesha watoto watatu wote. Wewe umekimbia na hela zake. Yaani sijapenda, sijapenda. Hey.
Hapana Dafoi. Kwa sasa niko na ugeni. Ndio maana nimebana sana na mambo mengi. Kama unavyoona huyu mtoto hapa pembeni, ni mtoto ambaye ananisumbua sana. Wewe. Msalimie dada huko.
Wewe umeweza kuchanganyikiwa saizi? Unaongea na nani hapo? Mtoto gani?
Foi. Kusema umuone mtoto hapa?
Yaani najuta kukutetea. Nilipata taarifa zako kwamba Abigail siku hizi anavuta sana bangi. Hapana, nilikutetea we mtoto. Nilikutetea mpaka nilitoa machozi. Sasa hizi si ndio unanidhihirisha kabisa unavuta bangi wewe. Hapo unaongea na nani? Mwe bangi mbaya nyie.
Foi. Mtoto si huyu hapa?
Hey. Abigail, sasa kama hapo unaongea na nani? Tena unasema anisalimie. Mungu wangu. Pengine umelogwa wewe na hela za watu. Huwezi ukawa chizi kiasi hicho. Yaani bangi na madeni ya watu vinakusumbua wewe. Ndio maana macho yako sasa yamebadilika, naona kabisa macho mekundu hayo. Bangi hizo. Sasa ninachotaka kujua kitu kimoja. Hela za watu unapeleka au upeleki? Maana kukukumbushia tu madeni ya watu. Unataka kujifanya chizi, unaleta ukichaa kwa vichaa. Tena nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka nikae kimya, nisimwambie Mama Flora kama umerudi, maana ni ana hasira na wewe. Atakupiga, atakuua yule mama. Maisha yanamchanganya na ukamchanganyage. Na sio Mama Flora tu, wote wa kikundi wamekufingia sana wewe. Kwa sababu hela zako wewe ulichukua jina la kwanza kabisa. Umechangisha mchezo, hela za mama watu umekimbia nazo. Nakumbuka ulibakiza 50,000 huku nilipa hela zangu. Hilo sijaliongelea.
Foi, pesa Mama Flora ndapeleka.
Hivi yule anavuta bangi au amekuwa kichaa?
Haya, kilichokufanya wewe utoke hapa unipite na unaniona unisalimie ni nini?
Ai. Hivi unadhani ni binadamu gani mwenye akili timamu anaweza akasimama kupoteza sauti yake bure kukusalimia maiti kama wewe? Mtu mwenyewe umeshajiozea wewe, nianze kabisa mage kama mage, mtoto mzuri mtaa mzima anaweza kusalimia kichaa kama wewe?
Mimi maiti, you know? Yaani wewe leo unaniambia mimi maiti. Fatuma, wewe ulikuwa unawashwa muda wote, ulikuwa unatokwa kamasi, sisi ndo tuliokulea huko kwenye huu mtaa. Unaanza unaniletea ngendembwe kelele, angalia mdomo.
Unakisikia unachokiongea wewe? Hivi mpumbavu kama wewe, yaani wewe mguu tu unajua kabisa unaenda kwa majirani zako huko mtaa pili, umesikia kuna kisherehe uende. Mkaka mzima mloho wewe, mlafi kazi tu kushinda na wanawake. Inaonekana mwenyewe mwanamke.
Sawa, lengo langu sio mimi kulumbana na wewe. Lengo langu kijola cha Fatuma mpelekee. Umekalia hayo hayo kuazima vijola, unaazima hata hiyo kofia sio yako, mang'ati wewe. Sijui umetokea wapi kwanza.
Kwani vijola vinahusiana nini hapa? Eh? Hivyo vijola vya Mwajuma sijui mimi naazima nguo na salamu vinahusiana nini? Ni vitu viwili tofauti. Kama umenitia salamu nikusalimie niendage. Sasa mambo mengine yanatokea wapi?
Mswaki una? Chukua 500 ukapige mswaki, you know? Kwanza mimi siongeagi na watu wanaonuka mdomo. Mimi unaniuzi. Kwanza kunuka tu mdomo tayari na mvua isha anza kunyesha. Mimi unaniuzi. Tulia.
Tinanuka mdomo.
Haya, ona sasa sura yenyewe imetulia kama uyoga wenye hauliwi na binadamu wala shetani, muone. Mimi unaniuzi. Ndio maana hujainunua kitu. Kwanza hizo nguo umeshaazima, umeiba, you know? Mimi unaniuzi, muda wote unanuka mdomo. Umeshindwa kwenda kukata mti huko ukapiga mswaki. Mimi unaniuzi. Nitakupa mswaki wangu mmoja bwana.
Uoga unajitambua muda mwingine. Wewe mtoto wa kiume, biashara za watoto wa kike hazikuhusu. Fuatilia yako muda mwingine, yani hata wewe vijana wenzako waoni hapa mtaani wanahangaika kufuata vibarua. Wewe kazi kushinda na wasichana, kupiga piga umbea hapa mtaani ndio kilichokujazia. Usipoangalia utaolewa.
Ila kashepu unako. Mimi unaniuzi. Sasa mbona unaondoka? Mimi maiti, you know? Sawa.
Ndugu yangu Kagana, nakuona hai hai unakimbia kimbia tu. Nakuita hata uitiki. Unawahi wapi huko?
Ndugu yangu, kwanza nitangulize samahani kwa sababu kichwa changu hakipo sawa. Pale nyumbani palikuwa na mtoto wa shangazi. Sasa alitoka nje, alivyotoka nje sikufanikiwa kumuona, ikabidi nianze harakati za kumtafuta. Kwenye kumtafuta kumtafuta kumtafuta, basi nikakutana na Abigaili. Unajua bana, Abigaili sasa hivi amekuwa na mambo ya kipuzi sana. Katika harakati za kumuuliza maswali ya msingi, yeye anakuja kunijibu vitu ambavyo sivyo.
Ananionyesha hewa, anasema ni mtoto. Yaani Abigail mimi kanichanganya afu kanizingua. Sasa nikatoka pale nikakutana na Kilaka. Kilaka naye yule jamaa miaushwa sana yule jamaa. Naye basi hivyo hivyo akaniambia mtoto sijui nini hajamuona. Basi nikaachana naye. Basi hii leo ndo nimekutana na Mage. Mage ananiambia alivyokuwepo nyumbani mtoto alichukuliwa na shangazi. Sasa hicho kitu mimi sikijui na wala sikitambui. Na kama mtoto angechukuliwa na shangazi basi wangenipa mimi taarifa. Umeona? Sasa mimi sikupewa taarifa yoyote na sijapewa habari ya aina yoyote. Hivyo mimi sijajua mtoto yuko wapi. Kwa hiyo nimeambiwa nirudi nyumbani na Mage, lakini mimi naogopa, bado ninahofia kwamba je, wana mpango wa kunikamata waniulize kama mtoto yupo wapi, au wana mpango gani, au mtoto ampatikana kweli?
Bwana Kagana, ama kweli wanasemaga usiojua sasa usiku wa giza. Huyo shangazi yako mbona mimi niona naye pale stendi akiwa na mtoto wake mpakizana kwenye pikipiki kwa sababu akawa anaenda. Mpaka tukasalimiana kabisa. Mgafu sasa hizi salama, tukapungia kabisa na mikono. Pamoja kwa juzi ile jioni jioni hivi.
Mgafu, ongea vitu vya ukweli, maana hii ni kesi ujue.
Kweli mimi nakwambia hivi kwa macho yangu mawili namshuhudia pale. Kwa mna shangazi wangapi kwani?
Mmoja.
Basi mimi ndio huyo niliyomuona. Kwa macho yangu kabisa mawili ampakia mtoto wake kwenye pikipiki wanaondoka.
Ha, we mjomba, kama kamchukua yule mtoto basi mimi nirudi nyumbani, maana nilikuwa na wasiwasi, nikajua labda kuna mpango mkakati kwamba mimi nikamatwe nikahojiwe.
Bwana, hizo taarifa bwana tuachane nazo kwani. Yaani hapa nilipo ndugu yangu. Sasa ndugu yangu unavaa vizuri, sendo kali, umenyoa vizuri. Cheki mwenzako hivi. Yeah. Maisha yameninyosha, sina kazi. Na hapa nilipo sijala ndugu yangu. Twende bali kwa mama Ashura basi kanunulia hata chai bwana.
Kuhusiana na hilo, ondoa shaka kabisa. Tutakula, tutaenjoy. Mimi nadhani tuongozane, mguu wangu mguu wako, twende kwa mama muuza tukapate chochote kitu.
Afu ni mnyalo, mnyalo wa nani? Maponda kule. Ali tupitage.
Balozi.
Wewe tena kuja kwangu kufanza nini hapa? Moja kuomba unga sio? Kama ni kuhusu yule mgeni mie sina unga. Wala siwezi kumchukua. Mimi nalipa buku jelo tu. 1500 kwa mwezi. Namlisha nini mgeni wako huyu?
Hapana balozi, sio kuhusiana na hilo swala. Siku hiyo nimekuja hapa na yule mtoto, kuna mambo ambayo nilisahau kukwambia.
Wewe uliongea kila kitu siku ile wewe. Kitu gani ulisahau kuelezea? Sikuhusu ndugu zake, tutamtafutia wewe.
Hapana, sio unga. Yule mtoto ni mshirikina. Hicho kitu ambacho nilisahau kukwambia siku ile nimekuja. Na hata hivi nilikotoka huko, ametoka kunifanyia vitu vya ajabu.
Wewe umesoma shule gani? Hadi tu Kiswahili kuongea hujui, maskini ya Mungu wewe. Waongea wakati uliopita, wakati kijana mwenyewe upo naye. Na wewe, kwani unakuwa mchawi? Mnaleta maigizo sio? Ano chawi gani mtoto wa watu? Kasula kapole kama ile imeloa ya noti. Alala isichanike lela. Wewe msiwe hivyo bana. Afu mnaleta maigizo sio? Mwamwigizia nani? Mwende na dadako, toka bana nyie. Nyie wasaidia kidogo mnaleta mazoea sio? Eh?
Hapana balozi, huyo mtoto nimemwacha kule chini. Hapa sija naye.
Ondokeni bana, wewe na dadako mchukue mwende. Mwaletea utani kwa nyumba yangu. Ah, bantibua kwanza nalibia siku mimi hawa.
Sasa mimi ninachokitaka tukifika pale wewe ujifanye mtu wa serikali. Mimi nakuaminia sana kabisa, unafanania na magwanda yako. Yaani nako kakofia ataogopa, najua tu atanipa pesa yangu.
Sawa. Mimi naona hilo jambo kwangu mimi limeisha, na wamekuwa wakinitumia sana watu. Sasa nachosikitika mimi, hivi kwa nini mtu anakopa hela yako alafu anataka kudaiwa mpaka watu tuigize?
Tanzania hii inahitaji umoja. Sasa umoja, ukichukua cha mtu kumbuka kukirejesha, si ndio bwana? Kuna kipindi malaika alikuja kanisani kwetu sisi, akawa ameazima mkoba wa mama fulani, akaondoka nao. Wakawa wameshindwa kwenda kuuchukua ule mkoba. Huyo mama akanifuata akaniambia, bwana sikiliza, mimi malaika amechukua mkoba wangu. Nikasema sawa, kwa hiyo unataka tufanyeje? Kajifanye we Yesu. Nilijifanya Yesu. Nikamwambia malaika Jasmine, rudisha mkoba wa mama Adela. Wakaurudisha. Acha hiyo, kuna hii hapa. Balozi na mwenyekiti walipigana. Mwenyekiti kwa sababu alipigwa akasema huu ni udhaifu. Akasema, akaja akaniita akasema jifanye mtu wa halmashauri. Jifanye wewe mtu wa halmashauri. Mwambie yule balozi amekuibia kiwanja. Nilienda kama mtu wa serikali. Mwenyekiti akachukua kiwanja cha balozi kwa sababu ya ugomvi wa ngumi. Ukiacha hiyo, kuna siku moja mchungaji wetu sisi kanisani kwetu Pentecost, sawa, muumini hakutoa sadaka, akasema jifanye shetani. Nikaenda nikamjaribu yule mtu, nikamjaribu, nikawa nimevaa nguo nyeusi, nikamjaribu, nikamwambia wewe sikiliza, kesho nyumbani kwako utapata matatizo, ili umshukuru Mungu katoe sadaka haraka. Yule mama alikopa hela akaenda kutoa sadaka. Alikokopa yule mtu akaniagiza mimi nikamtishia yule mama arudishe hela. Wananitumia sana kwenye upande huu.
Sija kama unanidanganya sasa hapo unajipamba sana. Yaani unajidadavua, mwisho siku tukafika pale ukanizalilisha.
Mimi kila kitu ambacho huwa nakifanya huwa namtegemea sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata mganga salama, ndio maana hata unaona yule ananijua vizuri sana, ananijua, shanitumia sana kwenye mishe zake. Hata mganga sawa, hata mganga, kuna siku mimi nimeenda kwa mganga, nimekaa nimeeleza shida zangu. Kupitia tu zile shida na nilivyovuka vuka, mganga akaanza kuniomba ushauri, nikaanza kumtatulia mganga matatizo yake mwenyewe mganga. Umeona? Mganga kumbe kuna mtu alikuja pale akasema ukifanikiwa uniletee bata. Yule mtu aliyofanikiwa akamletea simbilisi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa jao, mganga ikatakiwa nitume.
Ndio wewe. Sasa njoo nikupe siri moja. Mimi hii kazi sio kwamba mwenyewe nimeshindwa kuifanya. Sema naogopa nitaua. Mimi nikimshika mtu kama namdai, lazima nimuue. Sasa mimi namuonea huruma yule binti, ndio maana nimekutafuta wewe sasa unisaidie majukumu. Sio kwamba siyawezi, mwenyewe nayaweza. Ila nakuaminia wewe. Sasa ole wako na wewe. Ukizingua na kukata kichwa.
Mimi naona hili jambo limekuwa serious sana. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli.
Fumba macho tuombe. Umefumba? Naomba utakuwa unasema amen. Mwenyezi Mungu ulioko juu, mimi natumika kama chombo cha serikali.
Amina. Amina.
Naomba nikimkuta dada huyo mweusi mweupe.
Amina.
Ah, okay. Fumba macho. Naomba nikimkuta huyo dada mweusi, atakavyoiona sura yangu, aone ndani yake kuna serikali, aone ndani yake kuna pako mkubwa ambao umebeba serikali ndani. Alafu tukishaichukua hiyo hela, naomba ipasuliwe katikati kwa sababu ya miujiza yako. Haleluya.
Amina.
Kuna kitu tumesahau kwenye maombi. Naomba hiyo hela hata kama hana, amwazime mtu yoyote, na huyo mtu aitoe afu ampe, na huko alikoazima akishindwa kulipa, yule mtu aliyemwazima pesa anitumie mimi kama chombo cha serikali, kwani nakudai kama kawaida. Nadhani mpaka hapo sitakuwa na kikomo kwenye mambo ya kudai. Piga makofi na vigelegele. Nimependa tabasamu lako. Nadhani tuna ushindi mkubwa sana, tuna ushindi mkubwa, ushindi wa bando, ushindi usio na kikomo, ushindi endelevu, ushindi lalalala, ushindi lalalala. Yaani Mungu akatusimamie sana kwenye jambo letu hili kubwa sana la kitaifa. Mimi naona kwa jina la Muungano na Jamhuri tunaweza tukaenda tuwa serikali
Basi tusipoteze muda, tunaweza tukaenda.
kikauzwe.
Sikia Abigail, kumbuka mara ya mwisho nilikwambia nikija mimi hapa siji peke yangu. Nakuja na mtu wa serikali, nimekuja na chombo cha dola. Utaamua ukachukua pesa ndani au nimwachie kakangu majukumu. Baba, endelea na majukumu haya. Wewe unashangaa nini? Mfuate.
Yaani wewe unaongea na nani? Eh?
Si huyo hapa Cheusi, wa Cheusi, nataka pesa yangu. Naomba pesa yangu. Si huyo hapa, mdai, ikiwezekana mkamate, mtie roba hapa, mpige ngwala anipe pesa.
Kiko wapi Cheusi? Kiko wapi? Mbona hakuna mtu? No one seeing at my atmosphere or forward at my eye. Sioni yoyote. Alafu naona unaongea. Ulikuja kunipotezea time. Yaani unamchukua mtu wa serikali kwa ajili ya kuja kumpotezea muda wake wa serikali. Unajua muda huu mimi ningekuwa nafanya kazi gani za halmashauri? Unajua muda huu mimi ningekuwa na majukumu gani ya kiofisa? Au unaona kuvaa hili koti tu mtu yoyote anaweza akavaa, eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja. You call me to lost my time. But I want to tell you kwamba kile ambacho tulikubaliana kwamba mimi popote ninapoenda, yani mimi kama dalali, ukinichukua chumba hujapenda umependa, hela yangu dalali iko pale pale. Umenileta hapa mtu mimi simuoni unayeongea naye, unaniletea mimi maigizo. Mimi mwenyewe ndio nimefanya maigizo sana. Mimi kipindi nilikuwa naigiza miaka ya nyuma, ile movie ya Hongback, movie ya Rambo, mimi ndio nilikuwa nashika boom mic. Movie ile ya Arnold Schwarzenegger Robot, Mama Jeni, ile mimi ndio nilikuwa kakake Jeni, nilikuwa nyuma ya kamera nashika light. Unaniletea maigizo sasa hivi, ila huyu anatuchekesha wengi. Wewe usiniletee mimi maigizo. Mimi maigizo nimezaliwa nayo. Mimi naigiza niko tumboni, nasikia babangu mimi mzazi. Niko tumboni, babangu mzazi. Wi wa wi wa, niko tumboni kwake. Niko tumboni nasikia watu wanacheza sini, niko tumboni. Unaletea mimi maigizo? Mimi kitambo mwenzio wewe, unapoteza muda wako. Mimi naomba hela yangu mimi nijikatae.
Sasa hiyo pesa mdai huyu hapa binti. Akishatupa hiyo pesa, mimi nakupa pesa yako. Si ndio tulipokubaliana? Huyu hapa akishatupa pesa tu, wewe tupe pesa nini? Unatushangaa nini? Tupe hela.
Huyu yuko wapi? Huyu yuko wapi? Nani sasa yuko wapi? Au yuko nyuma? Kuna kioo mbele unamwona nyuma. Hayupo. Au yuko huko? Wewe sikia, usinipotezee mimi muda. Alafu mimi nina roho mbaya kinoma yani mimi. Mimi kwenye mambo ya serious nina roho mbaya kinoma. Mimi nishawahi kula chura. Nishawahi mkanga kinyonga nikamla. Nishaenda kwenye harusi ya ex wangu, nishaenda kwenye harusi ya ex wangu juu ya keki nikakojoa juu ya keki. Nina roho mbaya. Mimi nishawahi kula maneno mabaya yote ya matusi. Tanzania ilikaa siku tatu hakuna matusi, nimeyala. Naletea roho mbaya wewe, mimi na roho mbaya. Kuna siku niishailia machozi yakajaa bakuli. Yale machozi nikayanywa. Na roho mbaya. Ile sumu ya panya nishaichanganya na sumu ya mende. Na ile lungu nikavichanganya kwa pamoja, nikavinywa. Alafu nikavitapika. Vyenyewe ndio vilienda kuomba maziwa ili vipone sumu. Unaletea mimi roho mbaya wewe. Mimi nimejifunza roho mbaya tangu mababu na mababu wa koloni kina Mkwawa. Mimi ndo niliyesababisha ile vita ikaisha. Nilikuwa nimekaa katikati hivi, nina panga moja butu. Nikikukata ukatiki panauma, afu panawasha. Panga limepakwa pilipili. Naletea mimi roho mbaya. Mimi nakwambia hiyo hela yangu unatoa. Hiyo hela wewe nipe mimi niondoke. Sina mazoea kukaa hapa. Hadi nalia machozi yananilenga kwa sababu mimi mwenyewe najua venye familia mimi nimeiacha huko maskani. Wanajua Dinge kaenda kazini. Alafu dakika ya mwisho unakuja kuniambia huyu hapa Cheusi, Cheusi, Cheusi yuko wapi? Cheusi yuko wapi simuoni? Eh? Hauna muona mwanangu, roho yangu, Tifa na Ngote anakwenda na mamangu, kwa Kikwete anafukuzwa atoke. Huyo Cheusi yuko wapi? Yuko wapi? Mbona simuoni? Yuko wapi sasa Cheusi? Au alikuwa mweupe? Afu jua limewaka sana naona malewelewe. Hayupo mtu bwana.
Huyu hapa, huyu hapa Cheusi nini unashindwa kujiongeza? Ingia ndani unipe pesa zangu. Afu kaka, nilijua tu hiyo tabia yako. Ndio maana tangu kula nimekwambia tusije tukafika hapo kaanza kunizingua. Ona sasa unavyoniweza kuniletea maigizo. Nimekwambia mkamate yule pale mtu anipe pesa yangu.
Mage, pesa yako si nikwambia nakupatia. Sasa ndo nije na huyu?
Ndio nimeamua nije na huyu. Sasa unatakaje?
Ndio maana nilikwambia nitakuja na serikali. Tena sio huyu. Hii ni serikali, chombo cha dola. Nataka pesa. Yaani sitaki maelezo kabisa. Pesa kabla hata hajachukua. Ana bunduki mfukoni.
Wewe sikia, wewe nipe hela yangu mimi jikatae. Oa, nipe hela yangu mwanangu. Nikikasirika hapa mimi nakuwa na mapembe. Pembe za ndovu zinakuwa kichwani, serikali inanikamata mtu wa serikali. Oa sikia. Nitalifix mwenyewe.
Huyu kaka nilijua tu. Nilijua tu kwamba tukifika hapa atanifelisha. Au ni mwanaume wako? Bana mama, mimi njaa inaniuma.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Yaani unaniambia mimi njaa inaniuma, unataka mimi nikusaidieje? Au unavyotoka hapa mimi niliondoka na masefuria? Niliondoka na jiko, ulishindwa kupika wewe? Muone.
Lakini kumbuka kupika ni majukumu yako wewe. Mimi si mtoto wako.
Eti mtoto, una utoto gani wewe? Umbeba maparachichi yote kifuani unaniambia mtoto, una utoto gani wewe? Alafu Mage, nisikize nikwambie mwanangu. Ile pesa tunamdai Abigaili. Ni kweli tunamdai, lakini mimi ninavyoona ni bora tuachane nayo. Mimi binafsi nimeamua kuachilia. Bora tusiendelee tu kumdai, maana tunapoteza tu muda wetu.
Mama, kama umeamua kuachilia kwa Abigail, unaachilia mwenyewe. Mimi siwezi nikaachilia hata siku moja. Lazima haki yetu iwepo. Mimi Abigail nitahakikisha namdai ile pesa mpaka anaturudishia. Lakini mama, nilienda kumdai pesa Abigail na nilimtafuta mtu aende kunisaidia kama mtu wa serikali, lakini kuna kitu kilinishangaza sana. Tulivyofika pale kwa Abigail, yule kaka kadai kwamba amuone Abigail, alafu mimi namuona. Yaani alibisha kabisa. Sasa nashindwa kuelewa ni kweli au alikuwa ananiongopea. Na kama ni kweli basi Abigail ni mchawi.
Aonekani? Kivipi? Yaani hiyo inawezekana vipi? Wewe umuone afu mtu mwingine asimuone. He, we mtoto, mbona unazidi kuchanganya? Kuwa na kubwa na dogo wewe. Ile pesa achilia. Utamaliza ndala zako bure. Mtu mwenyewe unavyomuona hapa mjini hana kazi yoyote na umuingizia pesa kusema atatulipa. Yaani bora tu ukaachana nayo. Unajua Mage, wewe mwanangu ni mzuri sana. Utapata pesa zaidi ya hiyo iliyopo huko kwa Abigail. Mimi nachokushauri achana naye tu yule binti.
Sawa mama, mimi ni mzuri. Hilo nalikubali. Lakini swala la Abigail kumwachia hilo pesa ni kitu kisichowezekana. Hata kama awe mchawi, hata kama awe jini, hata awe nani, mimi ile pesa lazima anipe. Liwalo na liwe tu, mimi siogopi mtu. Acha tu nijue mwenyewe. Ngoja nikatafute hata kwa kula. Na hisi humu ndani utakuwa umenichoka wewe.
Nikuchoke mimi mwanangu kumzaa mwenyewe. Hivi unajisikia unayoyaongea wewe? Em, kwenda huko mwana, kwenda wewe.
Alex, kuna muda hapa Mage amekuja yeye pamoja na kijana fulani hivi na walikuja kuchukua pesa yao. Lakini kitu ambacho kinanishangaza sana, yule kijana alikuwa anadai ya kuwa anioni, aliyakuwa mimi nilikuwa sijatoka ile sehemu na Mage alikuwa ananiona. Nahofia usije ukawa ni wewe ambaye unacheza huo mchezo alafu ukaniletea mimi madhara.
Dada mzuri, nilijua ya kwamba hauna hatia na ndio maana nikakusaidia. Hayo yote yaliokuwa yanaendelea ni mimi ndio nilikusaidia.
Ili yule kijana asikuone, kwa sababu angekuona ingekuwa shida nyingine. Na nilifanya vyote vile kisitokee kitu chochote kibaya. Niligundua huna hatia na ndio maana nikawa upande wako. Kwa hiyo nitakuwa na wewe bega kwa bega, na nilikwambia mimi ni mtu mwema kwako.
Sawa Alex, najaribu kukuelewa, lakini huo mchezo wako usije ukaniingiza matatizoni mimi. Na hayo maneno yako ya mafumbo, najitahidi kukuelewa lakini nashindwa kukuelewa. Sijui hata nikuweke kwenye kundi gani, ila uchunge sana huo mchezo wako usije ukanitokea puani.
Shoga yangu, hivi unamuonaje Abigail sasa hivi?
Kiukweli ndugu yangu, hapana. Unajua Abigail sio kuishi maisha yale. Abigail amekuwa kama chokola saizi. Kula kula yake yenyewe tu ya unga unga mwana. Hapa achukue kidogo, hapa achukue kidogo. Amshukuru Mungu hata pale nyuma kwao ampanda mchicha. Maana sijui angekuwa na hali gani ule mtoto.
Ala, mimi nitakufa mimi. Hivi unajua yule mtoto sasa hivi amekuwa na madeni sana. Mara ukipita mtaa huu Abigail namdai. Gengeni wapi nyumba za watu? Hivi unajua kuna siku madeni atakuja kumuua yule mtoto.
Wewe unaongelea kuhusu sijui madeni ya mtaani? Toka wazazi wake wamekufa yule mtoto amekuwa na madeni chungu mzima. Kwa mama Saidi kakopa. Kubwa kuliko alikuwa anachezesha kikundi. Mwanzoni akawapa vizuri watu pesa. Mara ya pili asiwadhulumu hela watu. Tena akamdhulumu mpaka yule mama mjane pale katikati. Akakimbia na hela. Mwenzangu anatangatanga ule mtoto kaenda huko hela zimemuisha, hana pa kukaa, hana malazi, hana mavazi, karudi hapa. Wewe Abigail anatia huruma wewe.
Na hii sawa wana kikundi na wenyewe kuwa na akili timamu. Yaani unamwona kabisa mtoto yatima huyu afu mnaenda mnamweka, oh huyu ndo atakuwa mwazini wa kikundi. Makubwa. Mungu wangu we. Hivi unajua tusipokuwa makini yule mtoto atakuja kuwa danga. Na atakuja kuwa danga hatari hapa mtaani nakwambia. Sasa hivi madeni, subiri, picha linaanza hilo. Lakini hapa kati Abigail si alimpata mkaka kabisa. Na yule mkaka alikuwa tayari kwa kila kitu kwa Abigail, lakini Abigail mwenyewe ndo alimzingua. Mimi naona tu yale maisha akajitakia mwenyewe.
Mwe, lakini hapo ndo alipozingua. Yaani hapo ndo alikosea laiti kama ningekuwa mimi nimempata yule bwana. Kwanza sura anayo. Mwili anao, rangi anayo, pesa anazo. Mwe sema Abigail utoto unamsumbua. Kweli akashindwa kutulia na yule mwanaume. Sidhani kama sasa angekuwa anaishi maisha kutangatanga haya. Lakini unajua nikifikiria maisha anayoishi Abigail mwenzako unajua naumia. Yaani namuonea yule mtoto nyie hakuwa kuishi maisha yale yule. Mtoto mdogo kama yule na madeni kila sehemu. Yaani mimi naumia, nafikiria kama siku nikija kuwa na mwanangu, alafu nimeondoka mwanangu na naishi maisha ya duniani, mimi huko ningekuwa najisikiaje? Au wewe unafikiria labda wazazi wa Abigail wanajisikiaje huko aliko?
Sasa wewe kinakuuma nini? Kwani yule ndugu yako wewe? Kinakuuma nini sasa? Anakuhusu nini yule?
Wewe hivi unajua unanishangaza, unakuwa kama sio mwanamke. Mbona umebeba roho mbaya kiasi hicho? Ha? Sura yako kumbe jinsi ilivyo na roho yako ndio ilivyo ndugu yangu. Wewe ni kushindwa kumwonea huruma Abigail, mtoto mdogo kama yule. Kitu gani kakukosea wewe? Hem, fanya kama yule ni mwanao basi, anapitia maisha hayo. Usingekuwa hata na chembe ya huruma kweli? Kweli nimeamini wanawake tuna roho mbaya na hatupendani hata kidogo. Sasa wewe ndo unanifunza huo msemo na naamini kupitia wewe.
Shoga yangu, mimi kumsaidia yule sahau. Apambane na maisha yake atajua mwenyewe. Kwani analoa wazazi wake? Sawa, mimi na roho mbaya, sura yangu yenyewe mbaya vile vile. Hiyo roho nzuri mimi naitolea wapi mimi? Huruma nishindwe kumsaidia bibi yangu nikamsaidia Abigail mtoto wa mtaani. Atasubiri sana ndugu yangu. Ndio nakubali nilikotoka na kujua ila na kuelekea sikujui.
Kweli siku zote wanasema jasiri aachi asili. Hapa ndo naamini. Sasa hapa bibi yako ameingia vipi? Kwa ina maana kumbe una roho mbaya mpaka kwa bibi yako. Maskini we dada wewe. Hebu badilika basi. Mbona uendani wewe? Hivi kwa maisha anayoishi mwenzako unafikiri kama yeye kapenda? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Wewe ulikotoka unakujua, lakini kama unakoenda haukujui. Acha roho mbaya, roho mbaya haijengi.
Hivi wewe dada, unachukuliaje labda? Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia kwamba kuna kazi. Haya sasa, kazi yenyewe iko wapi? Mimi nishafanya mazoezi ya kutosha.
Nasubiria simu yako. Naona kama mieyusho. Unamaanisha nini labda?
Mangungu, sio kama nilikupotezea. Hapana, kwa wakati ule nilikuwa sina pesa. Kwa na wewe ulikuwa na maneno mengi sana kuniona mimi mzulumaji. Nikaamua nimtafute mtu mwingine na ile kazi nimeshaikamilisha.
Kwa hiyo saizi umepata mtu wa kufanya naye kazi. Eh?
Tatizo lako wewe kaka, pesa mbele. Hivyo unajuaga kukopwa wewe? Haujui kukopwa. Wanaojua kukopwa ndio watafanya kazi zangu mimi. Na mimi sipendagi yale maneno yako, unanicrush, unanikejeli. Mtu kama mimi mtu mzito nina pesa zangu, bado unaniita mzulumaji. Unategemea mimi nitakuta kazi gani unifanyie wewe?
Haya sasa tuachane na hayo. 3,000 yangu iko wapi?
Sasa hiyo 3,000 yako ndio unataka unipigie kelele hapa asubuhi yote hii? Hiyo 3,000 yako unaonidai bila mpangilio ndio inakufanya ukose kazi zangu siku nyingine. Hivyo ungeniheshimu kidogo tu, unafikiri nisingekuwa nakupa kazi wewe?
Au sio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. 3,000 yangu ni kubwa sana. Sawa? Najua kimchongo uliniyeyusha. Kimchongo uliniyeyusha.
Nitakupa pesa yako kwa wakati mwingine. Kwa sasa sina. Subiri nipate nitakupa.
Alex, hivi hiki unachokifanya ndio kilichokutuma huku duniani? Nakuuliza tena wewe, hiki unachokifanya ndio kilichokutuma uje kukifanya? Tumekutuma huja uhakikishe kwamba huyo binti unamfanyia vile tulivyokuagiza, lakini wewe unafikia tu unaanza kumsaidia. Eh? Unajifanya una roho nzuri, si ndio? Maanake wewe ni mtu wa watu, si ndio? Eh? Maanake wewe sasa ndo unajua kusaidia watu, si ndio? Eh? Sasa najua unanijua vizuri sana. Hiyo nyama yako ya kalio tutaitafuna hiyo hiyo.
Wewe ni nani? Na hapo umefikaje? Na kwa nini unaniita mimi Alex?
Kwani Alex yuko wapi?
Alex, kuna mtu alifika mahali hapa na anaonekana ni mtu kabisa ambaye ni mshirikina mshirikina. Sijajua ni kwa nini alikuwa ananiita Alex na ananifokea kuwa hichi ninachokifanya sio kizuri. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anatishatisha, amevaa manguo ya kichawi, kashika kifimbo. Sasa mimi sikuelewa na pia mimi sikuelewa ni kwa nini alikuwa ananiita mimi Alex. Lakini yule mtu alipotea ghafla tu.
Ina maana alikuja? Basi nipo hatarini kuanzia sasa. Dada nzuri, nilikwambia tangu mwanzo, mimi kwako ni mtu sahihi na ni mtu mzuri tu. Huyo mtu aliokuja ni miongoni wa ndugu zako ambao ndio aliniagiza nije kukuua wewe, ila mimi sikufanya hivyo. Nilikuwa nakutetea wewe na ninakusaidia wewe kwa sababu nilijua huna hatia. Na siku ya kwanza kabisa ambayo unafika ndio siku ambayo nilikuwa nimepewa kazi, ndio nilikuwa nimetokea hapo, na ndio maana ulikuwa unielewi nimetokea wapi. Ila hiyo yote ni ndugu zako walikuwa wameniagiza kuhusiana na hii nyumba, wanakupiga vita sana, na hata wewe mchungaji sio mtu mzuri kwako, kwa sababu na yeye pia anatumiwa na ndugu zako ambao wapo kwenye maya ya kichawi, na ndio maana umewahi ota ndoto kutuhusu.
Nina maana hiyo ya kusema kuanzia saa hizi nipo hatarini, kwa sababu wenyewe wanataka kukuangamiza na mimi ninakusaidia wewe. Hata hivi wameenda kupanga ni namna gani utaniangusha mimi, yaani wameenda kuandaa maandamano. Kuanzia saa hizi mimi nipo hatarini, ila mimi sitochoka kukutetea mpaka siku yangu ya mwisho. Nitakusaidia kwa sababu najua huna hatia yoyote ile. Kama unakumbuka siku ya msiba ulifika, wazazi wako wameshazikwa na ndugu zako pia walikwambia hivi kwamba wazazi wako walivyokuwa hai waliagiza usiposhiriki mazishi au usikwenda kuliona kaburi mpaka ulipe mbuzi. Lakini maneno hayo sio ya kweli. Walivyoona utekelezi wakaamua kufanya vita na wewe ya kichawi, na hayo yote ambayo yanaendelea hapa, na ndio maana ninakuokoa kwa vingi. Unataka kugongwa, ninakuokoa. Usiku wakati wengine wanakufuata, ninakuokoa.
Asante sana Alex. Na kuahidi pia nitakuwa bega kwa bega kushirikiana na hili swala. Nimetambua ya kuwa ni mtu mzuri sana kwenye maisha yangu, kwa sababu mambo mengi sana ambayo yako yamenikumba hapa katikati, hususan ni madeni na mambo mengine. Naona saizi nasamehewa hata madeni yangu. Mambo mengi sana yani yanaenda sawa, tofauti na hapo nyuma. Nimetambua wewe ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Nataka nikuahidi ya kuwa hakutakuwa na kitu chochote kitakachokupata endapo tu mimi nipo hai. Nitakulinda kama wewe ulivyonilinda mimi.
Sawa,